Alafu itakuja wilaya Magharibi A kuanzia tarehe 30 Desemba hadi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Itafuata wilaya Magharibi B, itaanza tarehe 2 Januari hadi tarehe 4 Januari 2024. Tutaendelea na wilaya ya Kati ambapo utaanza tarehe 6 mwezi wa kwanza hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Wilaya ya Kusini uandikishaji utaanza tarehe 9 Januari mpaka tarehe 11 Januari 2024. Na tutamalizia kwa wilaya ya Mjini ambapo uandikishaji utaanza tarehe 13 Januari hadi tarehe 15 Januari 2024. Ndugu washiriki, uandikishaji huu utawahusu wapiga kura wapya tu ambao kimsingi hawajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wapiga kura hawa watatakiwa kwenda vituoni na vitambulisho vyao vya Mzanzibari mkaazi vilivyohakikiwa. Aidha, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya litafanyika kwa muda wa siku 3 kwa kila kituo kilichopangwa na tume. Vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Tume sasa inatoa wito kwa wananchi waliotimiza sifa za kuandikishwa kujitokeza katika vituo vitakavyotangazwa na tume, tena iwe katika shehia zao, ili waweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Tume inawakumbusha wapiga kura huduma za uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura pia zinaendelea kufanyika katika afisi zetu za wilaya kila siku wakati wa saa za kazi. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa taarifa za sensa ya watu na makaazi ya mwaka 2022, Tume ya Uchaguzi inakadiria kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 162,606. Hivyo tunaomba wananchi wote wa Zanzibar wenye sifa za kuandikishwa wajitokeze kwa wingi katika uandikishaji huu ili waweze kushiriki katika uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Ndugu washiriki, kupitia jukwaa hili sasa nitumie fursa hii kuwaomba waandishi wa habari kutumia muda wao wa kuandaa taarifa pamoja na vipindi mbalimbali vya kuelimisha masuala haya ya uandikishaji pamoja na kushajihisha ushiriki wa wananchi sambamba na kuzijua haki za watu wenye ulemavu katika kushiriki masuala ya uchaguzi. Tunakumbushwa kuwa makundi haya yanapaswa kuzingatiwa na kupewa kipaumbele wakati wa uandikishaji na hata ifikapo wakati wa uchaguzi wenyewe. Kufanya hivyo, tutakuwa tumeifanyia haki sera yetu ya jinsia na ushirikishwaji wa makundi maalumu ya mwaka 2015 ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Ndugu washiriki, katika mkutano huu mada mbili zinatarajiwa kuwasilishwa ambazo ni taarifa na utaratibu wa uandikishwaji wa wapiga kura pamoja na nafasi ya sheria katika uandikishwaji wa wapiga kura.
Na waombeni nyote muwe wasikivu wakati wa uwasilishwaji wa mada hizo. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi kupitia kikao hiki inawaomba wananchi na wadau wote wa uchaguzi wa Zanzibar kudumisha amani katika kipindi chote cha uandikishwaji wa wapiga kura wapya. Sasa baada ya kutamka maneno hayo mafupi, naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa wadau umefunguliwa. Asante sana kwa kunisikiliza.